Ni muktasari wa habari za ulimwengu na msomaji ni Nasteha Mohamed akiwa Nairobi.
Shukran Regina. Viongozi wa Ulaya wamejibu vikali kitendo cha Rais Trump kumshutumu Rais wa Ukraine Zelensky kama mtawala wa kiimla ambaye hataki kufanyike uchaguzi nchini Ukraine. Waziri Mkuu wa Uingereza Keir Starmer alimpigia Rais Zelensky simu kwa ishara ya kumuunga mkono kama kiongozi aliyechaguliwa kidemokrasia wa Ukraine. Chancellor Scholz wa Ujerumani amesema kumuita Volodymyr Zelensky dikteta ni kosa na ni hatari. Waziri Mkuu wa Sweden Ulf Kristersson amesema dunia iko katika njia panda na kwamba matokeo ya vita yataathiri usalama wa Ulaya kwa vizazi vijavyo. Sera mpya ya Trump dhidi ya Ukraine na Urusi kunasababisha wasiwasi mkubwa barani Ulaya kuhusu mustakabali wa muungano huo wa Magharibi. Akizungumza mjini Miami, Rais wa Marekani alimkosoa tena Rais Zelensky, wakati huu akidai kwamba angeweza kuhudhuria mazungumzo kati ya Marekani na Urusi nchini Saudi Arabia.
We're successfully negotiating an end to
Tunajadili kuwa na mafanikio katika juhudi zetu za kumaliza vita na Urusi, kitu ambacho nitakubali. Trump pekee ndiye ataweza kufanya hivyo chini ya utawala wake. Tutaweza kuifanya. Nadhani Putin hata alikiri hilo. Biden hakuwahi kujaribu. Ulaya imeshindwa kuleta amani na Zelensky pengine anataka kuendelea kusalia kuwa madarakani. Sijui tatizo ni nini, lakini hajaweza. Amekasirishwa sana kwamba hakualikwa kwenye mazungumzo kati ya Marekani na Urusi nchini Saudi Arabia. Angeweza kuja kama angetaka, lakini hakualikwa Saudi Arabia. Amekuwa akifanya kazi kwa miaka 3, hajawahi hata kuhudhuria kikao chochote, hata hajapiga simu kwa kukomesha vita hivi.
3 years. Has never been even meetings or phone calls to stop this war.
Rais wa zamani wa Brazil Jair Bolsonaro amesema mashtaka yaliyowasilishwa dhidi yake kwa madai ya njama ya mapinduzi ya kijeshi mwaka 2022 yametungwa na serikali ya sasa ili kumzuia kuwania tena wadhifa huo mwaka ujao. Katika taarifa yake alilaumu kile alichokitaja kuwa utawala wa kimabavu wa Rais Lula da Silva kwa mashtaka hayo. Siku ya Jumanne, mwendesha mashtaka mkuu Paul Gonet alimshutumu Bwana Bolsonaro kwa kukataa kushindwa katika uchaguzi na kujadili mipango ya kina ya kusitisha kuapishwa kwa Rais Lula da Silva. Mawaziri wa mambo ya nje kutoka mataifa ya G20 wanakutana leo mjini Johannesburg. Ni mara ya kwanza kwa nchi hiyo ya Kiafrika kushikilia urais wa kundi hilo, lakini limegubikwa na mzozo wa kidiplomasia kati ya Washington na Pretoria. Esther Luambano ana maelezo zaidi.
Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Marco Rubio hatahudhuria mkutano wa leo. Badala yake, mwanadiplomasia mkuu wa Marekani sasa atachukua nafasi yake. Uamuzi wa Bwana Rubio wa kutohudhuria mkutano wa mawaziri wa mambo ya nje unafuatia amri ya Rais Donald Trump ambapo ameishtumu Afrika Kusini kwa kupitisha sheria zinazodaiwa kuwabagua Waafrika wachache nchini humo, yaani Afrikaner. Pretoria imekanusha mara kwa mara kwamba kuna unyakuzi wowote wa kiholela wa ardhi au mali ya kibinafsi nchini Afrika Kusini. Mzozo huo wa kidiplomasia umetawala mkutano huo wa kihistoria wa G20 huko Afrika Kusini, ambao ulitaka kuitumia fursa hiyo kukuza masuala muhimu kwa nchi zinazoendelea.
Hii ni BBC.
Muktasari wa habari za ulimwengu umesomwa na Nasteha Mohamed akiwa Nairobi. Unasikiliza matangazo ya Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Magharibi mwa Kenya, matangazo haya yanasikika kupitia West FM na Milele FM. Pia unaweza kupokea matangazo haya kupitia Radio Free Africa Mwanza na Dar es Salaam ni Radio 1 nchini Tanzania, na kule Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo unaweza kutusikiliza kupitia Radio Muungano kule Beni. Unaweza pia kuyapokea matangazo yetu kwenye internet katika bbcswahili.com ama kupitia ukurasa wetu wa Facebook, andika BBC Swahili. Mimi ni Regina Mziwanda. Kwa kuanza kile tulichokuandalia, zikiwa zimesalia siku chache kabla ya uchaguzi mkuu nchini Ujerumani Jumapili mnamo Februari 23, viongozi wa vyama viwili vikuu vya siasa wamejumuika katika mjadala wa televisheni wakijaribu kuzuia wimbi la chama cha AfD kinachopinga uhamiaji. Skola Kisanga anaarifu zaidi.
Februari 23, Ujerumani itafanya uchaguzi wa mapema wa bunge la Bundestag. Chama kinachotawala cha SPD kiko nyuma ya muungano wa vyama vya kihafidhina vya CDU, CSU pamoja na kile cha siasa kali za mrengo wa kulia AfD. Mshindani mkuu Friedrich Merz anayeongoza muungano wa kihafidhina ameomba wapiga kura kumchagua ili aingie madarakani, ambapo atashughulikia mambo madhubuti ikiwa ni pamoja na kupunguza uhamiaji na kujenga uchumi. Naye kansela wa Ujerumani Olaf Scholz ameonya kwamba uchaguzi huu ni nafasi ya mwisho kwa wapiga kura kuzuia kuongezeka kwa siasa za mrengo wa kulia. Mshindani huyo mkuu Friedrich Merz anayeongoza muungano wa kihafidhina ameahidi sera zake na akiwaambia wapiga kura kwamba ikiwa watamchagua atapambana kupunguza uhamiaji na kujenga uchumi wa Ujerumani.
Wir müssen in den nächsten 4 Jahren zwei große Probleme dieses Landes
Tunapaswa kutatua matatizo makubwa mawili katika nchi hii katika miaka 4 ijayo. Hayo ni uhamiaji na uchumi. Na kama hatutatatua matatizo haya mawili, wewe, sisi na vyama vyote vya kidemokrasia katika uga wa kisiasa, hatutakuwa na mabadiliko ya serikali katika uchaguzi wa shirikisho wa mwaka 2029. Hivyo wote tutajikuta tumeanguka katika siasa za mrengo wa kulia. Nipo hapa ili kuepuka jambo hili sasa. Na ndiyo maana jibu ni wazi kabisa, nitasaidia tu makubaliano ya muungano yanayojumuisha mabadiliko kwenye uhamiaji na mabadiliko kwenye uchumi.
Und die Wirtschaftswende enthalten sind.
Chama cha kihafidhina cha Christian Democratic Union CDU kinachoongozwa na Friedrich Merz kinaungwa mkono na takriban asilimia 30, huku chama cha siasa kali za mrengo wa kulia cha AfD cha Alice Weidel kikiwa na asilimia 20. Chama cha Social Democratic SPD cha kansela Olaf Scholz cha mrengo wa kati kushoto kinashika nafasi ya tatu kwa asilimia 15, huku mshirika wao katika serikali ya mseto chama cha kijani kinachoongozwa na Robert Habeck kikiwa nafasi ya nne kwa zaidi ya asilimia 13.
Ni taarifa yake Skola Kisanga. Huku mambo yakizidi kuwa magumu mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, tunauangazia mji mkuu Kinshasa ambapo kuna uhaba wa chakula. Agnes Penda anayo taarifa maalum kuhusu biashara zinavyotatizika kwa kukosa wateja, sababu kuu ikiwa ni uhaba wa vyakula vinavyotokea mashariki mwa DRC.
Taswira katika soko kuu la mji wa Kinshasa. Wachuuzi wamefungua biashara, japo bidhaa mbalimbali za chakula zinazouzwa kwa sasa sio nyingi kama ilivyo kawaida. Wakazi wa mji huu wanasema vyakula vimepungua na bei yake pia kupanda kwa zaidi ya mara mbili. Vyakula hasa vya kiasili vilikuwa vikitoka Goma na sasa tangu mji huo kutekwa vimekuwa nadra. Diane Ntuna ni mmiliki wa mgahawa huu wa Gazelle ulioko jijini Kinshasa. Vyakula vya kiasili vilivyotoka Goma sasa havifiki tena Kinshasa.
Restaurant haiingizi pesa yoyote. Tunapika samaki fresh zinatoka Kivu, tunapika manjegere, tunaleta ugali wa mtama. Yani ile chakula yote hapa kwa kweli hatuna hapa na hatupati.
Chakula ya kwetu haiko, hakuna maharagi, hakuna ndizi, hakuna visamunyu, hakuna samaki ya kutoka ziwa Kivu, na inatutesa. Na hiyo yote wametambia kama ni kwa ajili ya vita ambayo inafanyika huko Goma na Bukavu, na sisi na pia na airport nayo vile vile inafungiwa.
Kampuni za kusafirisha bidhaa hizo pia zimefungwa kwa sasa baada ya mawasiliano kati ya Kinshasa na miji inayotoa vyakula hivyo kukatizwa kufuatia mapigano. Wataalamu wanahisi mapigano haya ni funzo kwa serikali kuyaunganisha majimbo mengine ili iwe rahisi kusafirisha bidhaa za chakula wakati mgumu kama huu. Hali ya ukosefu wa chakula katika maeneo yaliyotekwa ni mbaya zaidi ya hapa. Wakazi wa mji wa Bukavu uliotekwa na M23 mwishoni mwa wiki jana wameambia BBC kwamba hakuna vyakula masokoni baada ya waasi kuyapora wakati wa uvamizi. Shirika la Chakula Duniani limeshtumu vikali kuporwa kwa tani 7,000 za chakula cha msaada mjini humo, jambo linalofanya kuwa vigumu kwa wakazi kupata chakula.
Ni Agnes Penda. Kufuatia hatua ya rais wa Marekani Donald Trump kusitisha ufadhili kwa baadhi ya mashirika ambayo pia yamekuwa yakihusika katika usambazaji wa dawa za kufubaza virusi vya ukimwi barani Afrika, hatimaye baadhi ya watu wanaoishi na virusi hivyo wameonyesha wasiwasi wao wa kupata dawa hizo na hivyo kuitaka serikali kuona umuhimu wa upatikanaji endelevu wa dawa hizo ili kuyanusuru maisha ya watu hao. Martha Saranga ameandaa taarifa ifuatayo.
Haya hayana chumvi, haya mazuri sana.
Huyu ni Magere Wina akichota maji kisimani nyumbani kwake Chanika katika jiji la kibiashara la Dar es Salaam. Magere ameishi na virusi vya ukimwi kwa takriban miaka 20, tegemeo lake kubwa ikiwa ni dawa za kufubaza virusi ARV huvitumia kila siku. Kwake msimamo huu wa Trump ni mshtuko mkubwa, na hasa kama hali hiyo inaweza kusababisha kuadimika ama hata kutopatikana kabisa kwa dawa hizo.
Marekani ndiye amekuwa
Tunasema ni mkono wa kutulisha kwa hili swala zima la masuala ya HIV, vifo vya mama na mtoto, TB. Yeye ndio amekuwa muhimili mkubwa, yeye ndio amekuwa nguzo.
Kwa mujibu wa ripoti ya Umoja wa Mataifa iliyochapishwa mwaka 2023, Magere ni miongoni mwa asilimia 65 ya watu ambao wanaishi na VVU kutoka eneo la kusini mwa jangwa la Sahara. Ripoti hiyo aidha inasema kwamba hatua hii ni kubwa katika kutokomeza ugonjwa huo. Magere amenieleza sasa matumaini yake yako wapi.
Tangazo la mwisho la serikali lilitoka kwamba dawa za ARV zipo za kutosha, na tukaambiwa tupuuze uzushi na uvumi unaoendelea.
Hatua ya Rais wa Marekani Donald Trump kusimamisha kwa muda usiojulikana shughuli za shirika la misaada la USAID ambalo limekuwa kwa kiwango kikubwa likifadhili programu za HIV inaweza kuwaweka watu wanaoishi na HIV katika hatari ya magonjwa na kifo. Lea, ambaye si jina lake halisi, yeye pamoja na mwanaye wanaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi kwa miaka 10 sasa.
Ilinichanganya, nisiwe mwongo, yani ilinichanganya. Wasiwasi wangu mkubwa ulikuwa ni kwa binti yangu, na maana tutakufa. Nilikuwa sielewi.
Pamoja na msimamo huo wa Marekani, hali iko vipi katika vituo vya kuchukulia dawa? Niliwauliza Magere na Lea.
Baadhi ya watu ambao walikuwa wanafanya kazi pale, wengi wakuta hawapo, kama taratibu zinaanza upya.
Walituambia kwamba dawa zipo na zitaendelea kuwepo.
Hata hivyo, serikali ya Kenya na Tanzania zimewahakikishia raia wake kuwa dawa zipo za kutosha za HIV na wanaoishi na ugonjwa huu wataendelea kuhudumiwa licha ya uamuzi wa serikali ya Marekani kujiondoa kutoka shirika la afya duniani.
Taarifa yake Martha Saranga. Na usikose kufuatilia matangazo mubashara na taarifa tofauti kupitia mitandao yetu ya kijamii ya BBC Swahili. Na baadaye leo Januari 20, wakati Rais Donald Trump anapotimiza mwezi mmoja madarakani, muda ni saa 11:30 mpaka saa 12:30 jioni. Na sasa tuelekee viwanjani kwa Omari Mkambara. Naam.
Na usikose kufuatilia matangazo ya moja kwa moja ya michezo ya jana iliyopigwa. Haya sasa, hapo jana kulipigwa michezo minne ya mwisho ya kusaka timu nne ambazo zinakwenda kwenye hatua ya 16 bora.
Twende.
Real Madrid walifanikiwa kutinga kwenye hatua ya 16 baada ya kuondosha mashindanoni Man City kwa kuwachapa kwa magoli 3-1. Magoli yote ya Madrid yalifungwa na Kylian Mbappe kwa maana ya hat-trick. Lakini La Vinci Signora Juventus wao waliondoshwa na PSV kwenye michuano hiyo baada ya 3-1 kupatikana, na hivyo PSV anasonga kwa ushindi wa 4-3. PSG walifanikiwa kutinga kwa kishindo kwenye 16 bora baada ya kuwafunga Wafaransa wenzao wa Brest kwa goli 7-0, na hivyo aggregate ikiwa kwa 10-0. Borussia Dortmund walienda sare ya bila kufungana na Sporting Club do Portugal. Hata hivyo, Borussia anafanikiwa kusonga mbele baada ya ushindi wa mechi ya kwanza kwa goli 3-0. Raundi draw sasa ya raundi ya 16 itapangwa kesho, ambako michezo ya kwanza ya hatua hii inatarajiwa kuchezwa kati ya Machi 4 na 5, lakini michezo ya pili ya hatua ya 16 bora ikitarajiwa kucheza kati ya tarehe 11 na 12 ya mwezi Machi. Lakini nikujuze tu leo pia kutakuwa na michezo mingine ya mtoano ya ile michuano ya pili kwa ukubwa barani Ulaya ambayo ni Europa League, ambako michezo 8 itapigwa kuweza kukamilisha mkondo wa pili wa kusaka timu ambazo zitakuwa zinakwenda kwenye hatua ya 16 bora. Katika EPL pale England, Liverpool ambaye ni kinara wa ligi hiyo alivutwa shati jana usiku alipocheza na Aston Villa kwa sare ya goli 2-2. Hata hivyo, Liverpool wanafikisha alama 61 kileleni wakiwa na alama 8 mbele ya Arsenal ambao kwenye nafasi ya pili. Mohamed Salah Gali alifunga katika mchezo huu na kuasisti na hivyo kuwa ndio kinara akifikisha magoli 24 na assist yake ya 15 katika msimu huu wa ligi kuu ya kandanda pale England. Nchini Tanzania, heka heka pia iliendelea hapo jana ambako Simba Sports Club walipata ushindi wa goli 3-0 dhidi ya Namungo, na hivyo Simba kusalia kwenye nafasi ya pili wakiwa na alama 50, alama 2 nyuma ya Young Africans ambao wako mbele kwa mchezo mmoja zaidi. Coastal na Azam mechi ilimalizika kwa sare bila kufungana, na Azam wanasalia kwenye nafasi ya tatu ya msimamo wa ligi wakiwa na alama 43. Mashujaa na Pamba ilimalizika kwa Mashujaa kushinda goli 2-0. Kwa heri kwa sasa.
Naam, shukran. Habari kuu asubuhi ya leo ni pamoja na viongozi